We specifically looked at the female. How safe are they at the workplace? How safe are they outside workplace? What are the policy frameworks that are in place? And we found that most female journalists have gone into self-censorship because they don't feel very safe. One is that workplaces or media houses have not institutionalized gender policies into their organizations. They only put up gender policies to get a license from the government, but the practice is different. The report also reveals that it's the male journalists that are more likely to be physically harassed or to face the physical insecurity or harassment outside workplace, because the media houses and managers have got a tendency here in Tanzania to send the male journalists to the front lines and keeping it safe for the female journalists. The report also reveals that out of the 50 managers in the media houses, only one female is actually at the CEO level. This leaves a lot of questions because in the same report, it was revealed to us that the majority trained journalists are actually women. So what happens to the other part? So women in Tanzania who are journalists have played it safe and kept in jobs that are low by being administrators, accountants, office attendants within the media houses. So what we say as the Africa Freedom of Information Center, or recommend, is that the government of Tanzania needs to put in place gender-sensitive policies. The safety policies or law that is in place that allows freedom of expression is very gender blind. Therefore, there is need to be a revision that allows and promotes safety of journalists and especially the female journalists. Media houses also have a role to play to put in place policies and operation procedures that promote the safety of female journalists. Civil society organizations and international organizations need to continue developing programs and funding programs that create awareness about this device and also encourage journalists, especially the females, to take the spaces. Because we know that journalism is the source or the representation of the common man's voice. So if these female journalists especially continue to censor themselves, then we shall have a big problem, given the fact that women are naturally mothers, doctors, and educators at home.
Naitwa Salome Kitomari, ni mwenyekiti wa Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika, tawi la Tanzania, MISA Tanzania. Kwa ujumla, ripoti imegusia mambo mengi sana. Imegusia hali ya waandishi wa habari wanawake kwenye vyombo vya habari na namna wanavyotekeleza majukumu yao, lakini pia na hali ya waandishi wa habari kwa ujumla na kwenye usalama wao. Usalama, ukiangalia usalama wa vipato vya waandishi wa habari, lakini kisaikolojia na mazingira ya kufanya kazi na sera ambazo zipo na sheria ambazo zilizopo. Kwa hiyo ripoti imegusa maeneo mengi na imeonyesha bado kuna gap kubwa, kuna tatizo kubwa kwa maana ya kwamba idadi ya waandishi wa habari kwenye vyombo vya habari bado ni ndogo, jambo ambalo ni kweli. Idadi ya mameneja na viongozi wakuu kwenye vyombo vya habari ambao katika ngazi za maamuzi bado ni ndogo. Lakini pia usalama wa waandishi wa habari kwenye swala la kipato bado ni changamoto kubwa, na usalama kwa ujumla kwa maana ya sera ndani ya vyombo vya habari na sheria na taratibu zilizopo. Kwa hiyo moja ya mapendekezo yaliyotolewa ni maboresho ya sera, kwamba ni lazima vyombo vyetu vya habari viangalie sera zake za ndani na kuziboresha ili sera hizi ziwe jumuishi, zihakikishe kwamba waandishi wa habari wanawake na waandishi wa habari kwa ujumla wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini pia katika mjadala tumezungumzia vikwazo mbalimbali ambavyo waandishi wa habari wanakutana navyo na nini kifanyike.
Nini kifanyike? Ni lazima sisi kama waandishi wa habari tuchukue hatua, na lazima vyombo vyetu vya habari vifanye jitihada za kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, lakini mazingira ya kuwawezesha waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Sheria ni sehemu ndogo tu ya matatizo mengi ambayo yanatukabili waandishi wa habari. Sasa lazima tuanze na sisi wenyewe kuleta hayo mabadiliko. Lakini pia swala la unyanyasaji wa waandishi wa habari kingono na lenyewe limegusiwa kwenye ripoti na hata kwenye mjadala wetu tumeliizungumzia. Tunahitajika bado kuboresha sera zetu za ndani ili ziwe zinafanya kazi, isiwe ni sera tu ambazo ziko kwenye makabati au sera tu zipo maofisini. Zinatakiwa ni sera ambazo zinafanya kazi, lakini pia kuwa na mifumo ambayo inawawezesha wanawake hata wanaume kuripoti pale ambapo wanakutana na changamoto katika sehemu zao za kazi. Lakini pia na lingine ambalo tumeligusia ni swala la namna gani jamii inapaswa kuendelea kutusapoti waandishi wa habari, kwa sababu ukiangalia haya yote yanayotendeka, pia jamii ipo. Jamii inapaswa ituunge mkono, itusapoti katika utekelezaji wa majukumu yetu ili kazi ziweze kwenda vizuri katika kuhabarisha umma.
Kwenye huu utafiti, vitu viwili vikubwa ambavyo tumeviona kama twaweza ni kwanza, unyanyasaji mtandaoni unaendelea kuongezeka na kuongezeka, na kwa namna moja au nyingine unaturudisha nyuma, kwa maana kwamba hata wale watu ambao wameelewa wakikuona hawatakutolea lugha mbaya, hawatakutukana mtandaoni, wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaona hili ni eneo muhimu sana kulifanyia kazi, cha kwanza. Afu cha pili, mimi binafsi nimeguswa sana na ishu ya adui wa ndani, kwa maana kwamba mwandishi mwanamke hapambani tu na changamoto za nje za watu kumnyanyasa kwa sababu ya maudhui au kwenye maeneo mengine, lakini akiwe hata kazini, kwenye mazingira yake ya kazi ambayo kwa kawaida tunajua kwamba ni sehemu ambapo niko nyumbani kidogo, niko na wenzangu. Hapana, hata kule wananyanyaswa. Ni kitu kibaya sana na ni cha kuangalia. Na tunatoa wito kwa vyombo vya habari, sio kama tunahitaji sera, hatuhitaji hapa mkono wa serikali, ni sisi wenyewe tunawezaje kutatua matatizo ya wenzetu wanawake waandishi wanawake. Kwenye familia zetu, kila mmoja wetu tunafanyaje kumsaidia mtoto wa kike ajitambue, awe na confidence ya kuongea na watu, awe na confidence ya kuhoji, awe na confidence ya kusema kama amenyanyaswa. Na tusipoanza wakiwe wadogo, wakati wameshafika chuoni au wakiingia kwenye mazingira ya kazi, tayari mambo yameisha, tumeshawaharibu, mtu atapitia changamoto nyingi, hataweza kusema, hataweza kujitetea, itakuwa ishu kubwa sana. Of course tunasonga mbele, sipingi, lakini bado tuna kazi kubwa mbele yetu.
Naitwa Sylvia Daulinge, ni meneja wa mipango na mikakati kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA. Leo nimeshiriki katika dissemination ya utafiti huu ambao wenzetu wa AFIC wamefanya kutoka Uganda, na hii ilikuwa specifically meant kwa ajili ya nchi yetu Tanzania na kwa ajili ya kuangazia masuala ya usalama wa waandishi wa habari na hasa wanawake wanahabari. Sisi kama shirika letu ambalo lina advocate ustawi na usalama wa wanawake ka Tanzania, nafikiri tumepata nafasi hii adhimu kabisa. Kwanza kabisa kipekee ni wapongeze wenzetu wa AFIC kwa tafiti hii, na sisi pia imetupa mwanga kuangalia kwamba bado tuna nafasi sio tu ukatili wa kinafsi, kihisia, lakini kuna masuala ya kipato duni, kuna masuala ya ukatili, waandishi wanafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, waandishi hawapewi nafasi katika vyombo vya habari, hawapewi stahiki zao, lakini pia kuna maandishi ambayo yanakuwa sio stahiki katika kufanya kazi, hasa kwa hususani waandishi wa habari. Kwa hiyo hivyo basi bado tuna nafasi kubwa, tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwanza tunawajengea uwezo, tunaendelea na kampeni za kuwajengea uwezo wanahabari wanawake, lakini kuhamasisha pia kuwa na ile self confidence ya kujua kwamba wanaweza kuchukua hatua, kupigania maslahi yao, lakini pia kutoka mbele na kuongelea yale ambayo manyanyaso wanayapata, kwa sababu ipo mifumo, zipo taasisi, wapo watu ambao wanaweza kuwasaidia. Lakini sisi kama wadau wa masuala ya habari bado tunatakiwa kuhakikisha usalama huo, Kupigania au kufanya uchechemuzi uwepo wa sera za masuala ya kijinsia ndani ya vyombo vya habari, madawati ya kijinsia, lakini ushirikishwaji sasa kwa wote, wanawake, wanaume, na hasa hao wamiliki, ma managers, maeditor, wote tuwe na jicho la kijinsia tunapopigania haki na ustawi wa wanawake wa habari Tanzania.